Yes, kwenye usiku wa The Orange, moja kati ya watu ambao wameweza kufika hapa ni pamoja na Dogo Janja akiwa na Linna Sanga, washikaji wa muda mrefu. Hongereni sana.
Asante.
Asante.
Hivi ni miaka mingapi imekuwa washikaji sasa hivi?
Mingi sana. Ni mtoto yuko shule anacheza anakimbia.
10 hivi.
Inapita.
Okay. Sawa. Kitu gani ambacho Janja huwa ukipendi kwa Linna?
Mimi ana roho nzuri hadi imepitiliza.
Yaani hicho ndo ambacho ukipendi.
Unajua watu wenye roho nzuri sana pia huwaga wafanikiwi sana.
Linna, kitu gani?
Simshauri awe na roho mbaya, lakini ajifunze kukaza.
Linna, kitu gani ambacho pia kinakufurahisha sana kwa Dogo Janja?
Kila kitu. Kila kitu.
Okay.
Yeah.
Charming nini?
Kila kitu unachokijua wewe ambacho binadamu anaishi nacho au anakuwa nacho.
Okay.
Yes.
Sawa, twende kwenye point. Leo ni usiku wa tuzo la, by the way, pia dada yetu Mami Baby ameandaa jambo kubwa kabisa. Ukiwa ni msanii wa muda mrefu na imani pia career ya dada yetu Mami umeiona mpaka leo hii ameweza kufanikisha jambo kubwa sana. Comment yako ikoje kama msanii mkubwa?
Kwanza kama mwanamke mwenzangu, mimi ningependa kumpongeza kwa sababu sio kitu kidogo kwa mdada binti wa makamu kama yeye kufanya kitu kikubwa kama hiki. Na hiyo pia imeweza kuwapa nafasi wanawake wengine na imeweza kuwapa motisha wanawake wengine kufikiria kuto kuogopa wakitaka kuamua kufanya kitu chao. Kwa hiyo mimi nampongeza sana kwa hatua ambayo amefanya. Yes.
Okay. Huu ni mwanzo tu, lakini pia kuna baadhi ya watu ambao labda pengine wanaweza kuwa wameliona ni jambo kwa udogo zaidi. Una prove wrong kwamba hili jambo si dogo, ni jambo kubwa. Una prove wrong how?
Ndio maana unatuona sisi wote tupo hapa na ndio maana unaona wengine wakubwa wapo ndani, waheshimiwa Tanzania nzima, unajua huko ndani Tanzania nzima ipo huko ndani.
Okay. Okay.
Kwa hiyo hii jambo ni kubwa. Yes.
Janja, tia neno kidogo kuhusiana na tukio zima la leo.
Kwanza mimi ni mtu ambaye huwa ni mtu wa jamii always. So na hii ni kitu ya jamii kama unavyoona iko ni fundraising kwa ajili ya watu ambao mabinti wadogo ambao hawasikii hawaoni. Mimi sometimes kuna mashabiki zangu wanamsikia tu Dogo Janja wanampenda lakini hawamuoni, na kuna ambao pia wanamuona Dogo Janja wanapenda labda ninavyovaa na nini lakini hawanisikii. So hii inaweza kuwasaidia kwenda kurekebisha baadhi ya vitu vyao na wakaweza kupata kidogo kutusikia. So inaweza kutuongezea mashabiki, kutuongezea namba. So ni kitu kizuri. So shout out sana kwa Mami Baby na team nzima ya The Orange Concert.
Okay.
Yeah.